A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu wasikilizaji katika chaneli hii ya Turiyu TV, kwanza ni kuombeni radhi, nilikuwa ni mgonjwa na pia nilikuwa safarini katika safari za sehemu mbalimbali huko vijijini, lakini walillahi alhamdu, leo kwa mara ya kwanza nimepata fursa ya kuweza kurejea tena na kuweza kuja na kitu kizuri kabisa ambacho kitakachoweza kukuwezesha kupata pawa kubwa katika kipindi ambacho tunachokiendea cha siku za mwezi wa Ramadhani. Inshallah, katika wakati huu nipo katika ardhi ya Dodoma, walillahi alhamdu, na naifanya klipu hii nikiwa katika ardhi ya Dodoma. Kwa hiyo ndugu zangu watu wa Dodoma, inshallah klipu hii imefanyika kwenu, nanyi pia mmepata baraka ya Ramadhani hii na klipu hii ikifanyika katika mji wenu. Leo tunakwenda kujifunza dua moja ambaye dua hii ukiifanya ndani ya Ramadhani basi ni dua hatari sana. Kithiri sana kuisoma dua hii, lakini isome ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Utastafidi, utataladhaz na bila kusahau utastarehe vilivyo dhidi ya Mwenyezi Mungu kukufanyia mambo yako ambayo unayoyakusudia. Dua hii inaondosha kila shida unayojua wewe, lakini inapendeza sana kuifanya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao sheitani amefungwa. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao uchamungu umepanda juu wa watu mbalimbali. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao watu wanataabika na swaumu. Kwa hiyo kipindi hichi ukimwomba Mwenyezi Mungu kwa kutumia mifumo yake na dua zake maalumu zilizopangwa, basi utastafidi ndani ya mwaka mzima mpaka kukutana na Ramadhani ijayo. Ikiwa wewe unataka mali, basi tumia dua hii katika mwezi mtukufu wa Ramadhani huu unaokuja mbele yetu. Ikiwa wewe unataka ufaulu wa masomo, tumia dua hii katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa wewe unahitaji mtoto, hupati watoto, tumia dua hii katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa wewe una maradhi yasiyojulikana na unataka tiba uweze kupona, tumia dua hii katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ikiwa wewe unahitaji jambo lako lolote lipate kwenda sawa, jambo lako lolote lipate kwenda sawa, basi tumia dua hii katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naamini baada ya kuisha Ramadhani, ipo siku utanishukuru na utanipa ahsantum kwa sababu ya hichi ambacho nimekufundisha, ambacho special yake nzuri zaidi, masharti yake kitumike ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ama kweli hili ni kombora ambalo hutumika ndani ya Ramadhani, na ukilitumia ndani ya Ramadhani utafanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Ni dua ndogo kabisa, lakini maajabu yake ni makubwa, lakini ifanyike ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa sikiliza kwa umakini dua hii. Ikiwa una shida yoyote, basi amka usiku, yani baada ya kumaliza kuswali swalatu tarawih ukalala, ule wakati wa kula daku, ukishaamka wakati unakula daku, soma dua hii. Kwanza kabisa kula daku yako, halafu swali rakaa mbili baada ya kumaliza kula daku. Ukishamaliza kuswali rakaa mbili, ile rakaa ya mwisho mwambie Mungu maneno yako unachokikusudia, kieleze katika rakaa ya mwisho. Mueleze Allah, mwambie Mungu, mimi ninakusudia kadha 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 kadha. Ukishamaliza kuyafanya hayo katika rakaa ya mwisho ya baada ya kula daku, kitakachofanyika ni kwamba soma dua hii sasa. Dua hii utaisoma mara ngapi? Utaisoma mara 81. Soma dua hii mara 81 Katika usiku wa kula daku wa Ramadhani. Ni dua gani? Utasema baada ya kuwa umeshaweka nia zako kwa kila unachokikusudia na kuhakikishia haitokwisha Ramadhani ila umefanikiwa, au ndani ya Ramadhani au kuisha Ramadhani mambo yako yatakuwa yamekaa sawa sawa. Ni dua hatari, wameifanya mashekhe wengi, ulamaa wengi, na wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa kupitia dua hii. Na dua yenyewe ni hii ifuatayo, inasema: ukishamaliza sasa, umeswali rakaa mbili, umesema maneno yako katika sijida ya mwisho, umerudi kaa kikao, kile kikao utaisoma dua hii. Utasema hivi, utasema dua hii inasomeka kama ifuatavyo: Allahumma laka aslamna wa bika amanna wa alayka tawakkalna wa ilayka anabna faghfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna. Huu ndio mwisho wa dua hii. Hii utaisoma mara 81. Narudia tena mara ya mwisho. Utasema, utaisoma mara 81. Vipi? Utasema Allahumma laka aslamna wa bika amanna wa alayka tawakkalna wa ilayka anabna faghfir lana ma qaddamna wama akharna wama asrarna wama a'lanna. Utairudia mara 81 na kuhakikishia kwamba ukiisoma dua hiyo ukimaliza mara 81, mswalie Mtume mara 11 kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim mara 11. Basi baada ya hapo rudi, nenda kalale au endelea na shughuli zako, au subiri wakati wa alfajiri, endelea na nyiradi zako zingine. Wakati wa alfajiri nenda kaswali, endelea na shughuli zako. Na kuhakikishia dua hii isome ndani ya siku 7 za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Siku 7 mwezi mtukufu wa Ramadhani. Itakwisha Ramadhani. Ikiisha Ramadhani mambo yako yamekamilika, au haitokwisha Ramadhani basi jambo lako limekamilika. Ni dua mujarrab na imefanyika na ulamaa wengi na wameiona majibu yake na utambuzi wake, na makubwa yametokea kwa ulamaa walioifanya dua hii. Inshallah, kufikia hapo nisiwe na mengi, na kuomba wewe ambaye haujasubscribe ubonyeze alama ya kusubscribe. Ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu almaarufu kama Uncle K. Niseme wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.